Haya, wazito watakuwa tayari kuitumia barabara hiyo. Lakini katika taarifa ya tanzia ni kwamba mwendazake mwanariadha wa Bahrain lakini mzaliwa wa Kenya Damaris Muthee Mutua aliuawa kwa kunyongwa. Hili ni kwa mujibu wa ripoti ya upasuaji wa maiti iliyotolewa leo baada ya uchunguzi kufanywa kule Iten, Elgeyo Marakwet alikopatikana ameuawa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ni kwamba familia ya mwendazake imesema mwanao alikuwa ameolewa rasmi kwa mumewe ambaye anaishi Qatar na sasa inataka haki itendeke.
Baada ya kusubiri kwa takriban masaa 4, hatimaye shughuli ya upasuaji ilikamilika na mkuu wa DCI wa eneo la Keiyo Kaskazini akatoa ripoti rasmi kuhusu chanzo cha kifo cha mwendazake Damaris Muthee.
Today we did an autopsy conducted by two doctors, one from MTRH pathologist, and the report shows there was a general strangulation.
Familia ya mwendazake Damaris inasema alikuwa ameoleka kirasmi kwa Felix Ndeti anayefanya kazi Qatar na walijaliwa mtoto mmoja, kwa hivyo hawamtambui mshukiwa Muethiopia kwa vyovyote vile.
Na ile wakati ambayo alienda kwa mchezo, alipitia huko akamsalimia, na huyo mzee wake akamlipia tiketi akakuja huko nyumbani, ndio alikuja kwa mazoezi tena. Hii ni mbaya kusambaza maneno ambao sio ile ya ukweli.
Mimi nilimchukua kama mtoto wangu, na mimi kwa sababu najua maneno ya mbio, ndio mimi nilimpatia nafasi akuje kutrainia huku, kwa sababu mimi niliona manufaa ya kuja kutrainia huku, kwa sababu mali yangu hata mimi nilitoa huku.
Wanariadha na makocha kutoka mjini Iten wanaendelea kumwomboleza mwendazake.
Kuambia kwamba wakimbiaji, life is precious. Value your life. Maisha huwezi nunua tena mahali pengine.
Tunaona kenye mahali penye tunaelekea sio mzuri.
Mwili wa mwendazake utasafirishwa hadi kaunti ya Machakos na atazikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Mumbuni. Polisi wanaendelea na uchunguzi huku wakitegemea polisi wa kimataifa wa Interpol kumsaka mshukiwa mkuu kutoka Ethiopia aliyetoroka baada ya mauaji. Gabriel Kudaka, NTV.